Aya, unayejiita Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, hatimaye umetoa sababu zilizokupelekea wewe kusema kwamba Yohana Mbatizaji amekurupuka kumkemea yule mfalme Herode, na hoja zako ambazo umezitoa ni afadhali ungekaa kimya basi kuliko kujitetea hoja zako. Ulikuja kujitetea, nimekaa nimekusikiliza, nimegundua kwamba ndani yake unazungumza maneno ambayo haukuwa nayo na uhakika na hauna nayo na uhakika, lakini sitokulaumu sana, labda ni kwa sababu ni mapokeo yako ndivyo ulivyosoma ama ndivyo ulivyoamini katika kusoma. Lakini hapa ni tunatumia elimu ya Biblia ili kuweza kupinga elimu hizi zingine zinazokuja. Kwanza ndugu zangu, mjue kwamba ni kosa kubwa kumkejeli mtumishi wa Mungu mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Kwanza ile kumuita tu neno alikurupuka, ile neno alikurupuka ni kosa kubwa, ni kosa kubwa. Na pili, kutokana na sababu zake alizozitoa huyu anayejiita Mwalimu Benson Isaya Mwakilembe, hizo zinamuingiza katika shimo, na sio sababu haziko, sio hoja ambazo zinatetea, haziko nguvu wala kuzitetea hoja yake ya kusema kwamba Yohana Mbatizaji amefanya nini, amekurupuka. Na unisikilize sasa, unisikilize nitakavyokwenda kuonesha wapi ambapo wewe umekosea. Na ni kusema kwamba nitaanza kuchambua neno la kwanza ulilolisema. Umesema kwamba Yohana aliona Yesu hakemei dhambi pale mjini. Yohana aliona kwamba Yesu hakemei yule mfalme dhambi aliyoifanya. Basi Yohana akaona kwamba Yesu, kwa nini Yesu anashindwa kukemea huyu mfalme? Acha mimi niende. Hiyo ndio wewe ulisema kwamba ni sababu ya Yohana Mbatizaji, ukasema kwamba alikurupuka. Ukisema kwamba Yohana aliona Yesu akemei dhambi ya mfalme pale mjini ya kumchukua mke wa ndugu yake. Ukisema hivyo tu, ukisema kwamba amekurupuka, huna uhakika na hilo jambo ambalo unalisema. Una uhakika gani kwamba Yohana aliona kwamba Yesu hakemei hiyo dhambi, acha mimi niende? Yesu ameshindwa kukemea. Ni kama unataka kuonesha kwamba Yesu aliogopa kukemea dhambi ya yule mfalme. Kwa kusema hivyo tu, hilo neno ambalo umelisema hapo, hiyo sababu ambayo umetoa hapo, umetoa kwa akili yako, hakuitoa kwa maandiko. Kwanza ni vitu ambavyo wewe umefikiria. Wewe ungesema kwamba mimi nafikiria kwamba ilikuwa hivi, labda Yohana ameona hivi ndio kwa maana kwenda. Ungetumia fikra zako pale, ingekuwa vizuri, lakini wewe umehalalisha kwamba Yohana aliona kwamba Yesu hakukemea, acha mimi niende nichukue ile nafasi ya Yesu. Sasa kwa kusema hivyo, hilo jambo ambalo umelisema hauna uhakika nalo, kwa sababu halikuandikwa katika neno la Mungu. Kwanza hapo umekosea pia, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya Yohana kukemea. Yohana alianza kukemea watu toka zamani. Yohana alikemea hata hao wote unaowaita wewe unaosema kwamba wana, Yohana alikemea watu hata watoza ushuru, askari, wanani, akasema kwamba msizurumu watu vitu vyao. Umeona? Hata kule kuchukua mke wa ndugu yake ni kuzurumu.
Sasa Yohana alikutaniwa na kemea hilo jambo toka mwanzo akingali huko. Jambo la pili, ukasema kwamba Yesu hakumtembelea Yohana Mbatizaji baada ya kugundua kwamba amekurupuka, baada ya kugundua kwamba huyu Yohana huyu ameacha nafasi yake, sitaenda kumwangalia. Ina maana wewe umemweka Yesu kwamba amekataa, hakutaka kwenda kumwangalia Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aligundua kwamba ndani yake amegundua kwamba Yohana Mbatizaji ameacha wito, alikurupuka. Hilo nalo nalisema linatoka katika kichwa chako tu, lakini halina udhibitisho wowote. Ukasema kwamba jambo la tatu, ukasema Yesu alijua Yohana kwamba aliingilia mambo yasiyomuhusu, ndio kwa maana hakumzungumzia wala kuenda kumwangalia gerezani. Jambo gani ambalo alimuhusu Yohana Mbatizaji? Kila chochote ambacho kilikuwa ni dhambi kilikuwa kinamuhusu Yohana Mbatizaji, na aliyoyafanya yule mfalme ilikuwa ni dhambi ambayo inastahili kukemewa. Ha? Kitabu cha Mithali kinasema mkemeaye mwenzake hatimaye patapata kibali. Sawa, aliyemkemea yule mfalme Yohana Mbatizaji, na ile ilikuwa ni huduma yake. Ha? Yohana Mbatizaji alikuwa ni mkuu, sawa, na akamkemea yule mfalme. Kwa kumkemea yule mfalme hajakurupuka bado. Kwanza aliyekurupuka alikuwa ni yule mfalme, ndo alikurupuka alikurupuka kutoa ile ahadi ya kusema kwamba atampa chochote kile yule binti ambaye alicheza ambacho atakiomba. Umeona? Kwa nini alikurupuka? Kwa sababu tumejuaje alikurupuka? Kwa sababu baada ya yule mtoto, yule binti kuomba kichwa cha Yohana, yule mfalme alianza kujilaumu. Umeona? Kwanza alianza kujilaumu. Kwa nini? Kwa sababu Israeli mzima walikuwa wanamheshimu Yohana Mbatizaji na mfalme mwenyewe alikuwa anamheshimu Yohana. Umeona? Baada ya yule binti kuomba kichwa cha Yohana, kuonesha kwamba yule mfalme alikurupuka, alianza kulaumu. Ha? Alianza kulaumu ile sheria aliyoitoa, ile ahadi aliyoitoa. Sawa? Alianza kulaumu. Hata na wewe pia hapa unaonekana unakurupuka kwa kusema kwamba Yesu ni kama aliogopa, aliacha kukemea ile dhambi ya mfalme. Yohana akaona kwamba Yesu anaogopa, ni kama Yesu anaacha. Kwa nini Yesu aache kukemea dhambi? Acha mimi niende nikemee dhambi ya mfalme. Wewe pia hapo, hiyo neno ambayo umelitoa hapo, na wewe umekurupuka kusema hivyo, ndugu yangu, sio kiroho. Umeona? Pia wewe na mfalme Herode, nini wawili ndio mmekurupuka. Wewe na mfalme Herode mmekurupuka. Umeona? Mfalme Herode kabisa alijutia, hakupenda kumuua Yohana Mbatizaji, na alijutia kitendo cha yeye kuapa kwamba nitampa chochote huyu binti. Na wewe pia, ili neno ambalo umenisema hapa umekosea kabisa, ili ni kukurupuka. Sawa? Ukisoma umesema kwamba tutaenda katika kitabu cha Wakorinto 19. Umesema kwamba umegusia pale kuna wanafunzi ambao Paulo aliwaambia kwamba, acha kwanza nisome, mimi nitasoma kitabu cha Wakorinto hiki nitakisoma 19. Neno la Mungu linasema, sio Wakorinto, ni Matendo. Ni kitabu cha Matendo 19. Kumrazi, kitabu cha Matendo wa Mitume 19 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akaisha kupita katika nchi za juu Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Hapa wewe uliposikia wanafunzi wanasema kwamba tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana, basi ukachukua ukaconclude kwamba hawa wote walikuwa wanafunzi wa Yohana. Na hapa ukasema kwamba hao wote walibatizwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu Yohana hakuacha huduma yake amfate Kristo. Ndio sababu hao wanafunzi walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Hapo pia umekosea. Ha?
Kwa nini sasa nataka nikuoneshe kwa nini wewe nimesema wewe umekosea. Ha? Hao wanafunzi wamesema kwamba hatukusikia habari za Roho Mtakatifu, hatukusikia hata kidogo kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Sasa mimi nakuuliza wewe, wakati Yohana anamtangaza Kristo, anawaambia watu habari za Kristo, je, Yohana hakusema habari za Roho Mtakatifu? Ninakuuliza wewe Isaya unajiita mwalimu, wakati Yohana anahubiri kuhusu toba, kuleta ondoleo la dhambi na kumuhubiri kwamba Kristo yuaja, Yohana hakusema kwamba yule Yesu atakayekuja ndo atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu? Alisema. Sasa kwa nini hawa, kama wewe unawaita hawa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, ha? Kwa nini hawa waseme kwamba hatujasikia kuhusu Roho Mtakatifu? Ina maana hawa walikuwa wanafunzi wengine. Kwanza hapa kwa kuonesha kwamba wewe unadanganya hawa watu hapa, kwanza Yohana hapa alikuwa ameisha kufa, alikuwa ameisha katwa kichwa. Hao wanafunzi wako ngambo ya huko Efeso. Umeona? Sasa usitaki kuhalalisha mambo, kwa sababu Yohana yeye alihubiri habari za Roho Mtakatifu, alihubiri habari za Kristo na alihubiri habari za Roho Mtakatifu. Umeona, alihubiri kwamba yeye Yesu atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Umesikia? Sasa hao watu hawa wanasema kwamba hawakusikia habari za Roho Mtakatifu, lakini wamekubali kwamba walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Sasa ijapokuwa wamekubali wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana, lakini sio kwamba hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yohana. Hapana. Umeona? Na ikumbuke kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa anakubalika, Israeli nzima walikuwa wanamkubali Yohana Mbatizaji. Watu wengi, kwanza Yohana Mbatizaji alikuwa anakubalika kuliko hata Yesu. Watu wengi walimkataa Yesu, lakini wengi walimkubali Yohana Mbatizaji. Hata wafalme, hata waaskari, watoza ushuru wote walikuwa wanamkubali Yohana Mbatizaji. Lakini ukiangalia watoza ushuru, wafalme wengi walikuwa wanamkataa Yesu. Kwa hiyo katika Israeli pale kuna watu ambao walikuwa wanamwamini Yohana Mbatizaji, lakini wakati Yohana Mbatizaji akimzungumzia Kristo kwamba yeye ndiye atakayekuja, yeye ndiye atakayewabatiza watu kwa Roho Mtakatifu, yeye ndiye Masihi, walikuwa wanakataa hata maneno ya Yohana Mbatizaji. Walikuwa hawataki kumkubali. Kwa nini? Kwa sababu yeye Yohana Mbatizaji anamshuhudia Yesu kwamba ndiye, na wao hawapendi yule Yesu, hawampendi Yesu. Kwa hiyo walikuwa wanamkubali Yohana, lakini Yohana akizungumza kuhusu Yesu wanakwepa, wanakataa. Umeona? Sasa wewe ukisema kwamba hao wanafunzi hiyo ndio sababu Yohana hakutaka kuacha huduma yake afuatane na Yesu Kristo mpaka anaanza fanya mambo yake huko yeye mwenyewe. Umeona? Ndio kwa maana hao wanafunzi hawakujua ubatizo wa kweli ni kwa sababu ya Yohana Mbatizaji. Umekosea. Unaona? Umekosea. Hao walikuwa tu ni wanafunzi wengine. Umeona? Lakini tu walikuwa wanapata ile mapokeo ya ubatizo wa Yohana Mbatizaji, lakini sio kama walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji alihubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Umeona? Alihubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana, ili ni kuonesha kwamba Yohana Mbatizaji alihubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Hapo hapo kitabu cha Yohana sura ya 3, sura ya kwanza, sura yake ya kwanza mstari wa 32. Tena Yohana akashuhudia akasema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni. Nimemwona. Yohana iko nasema habari za Roho Mtakatifu na wanafunzi wake wapo. Nimemwona Roho akishuka kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafundisho yote ya Yohana Mbatizaji alikuwa akiwafundisha watu habari za Roho Mtakatifu. Alikuwa akiwafundisha watu kwamba Yesu atakuja na huyu Yesu atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa kama wale wanafunzi wa 19 Matendo wanasema kwamba hawakujua hata habari za Roho Mtakatifu, ina maana hao wale wanafunzi wa 19 hawakuwa na Yohana.
Kwa sababu kama wangekuwa na Yohana na kama wangepokea kabisa kabisa yale mafundisho ya Yohana Mbatizaji vizuri, wangejua kuhusu Roho Mtakatifu. Wangejua kwamba Yesu ndo atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini? Kwa sababu Yohana alikuwa anazungumza Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo. Yesu atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu wao watakuwa ni wengine wanafunzi tu, kwa sababu Biblia haikusema, umeona? Biblia haisemi mambo yote. Unaona, kuna mambo mengi sana ambayo Biblia hakuyasema. Umeona? Sio kwa sababu jambo alikusemwa na Biblia sasa ndio ulihalalishe wewe kwa mawazo yako, hapana. Umeona? Kwanza, kwa nini unasema, kwa nini Yohana Mbatizaji yeye alipokuwa akimhubiri Yesu, ha? Yohana Mbatizaji alipokuwa akimhubiri Yesu kwamba yuaja, ha? Huyu ndiye atakayekuja, alikuwa akishusha huduma yake. Umeona? Alikuwa akishusha huduma yake. Yohana Mbatizaji alikuwa akishusha nini? Huduma yake. Ukisoma 36 37 inasema akamtazama Yesu akitembea, akatazama, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Umeona? Wakati Yohana Mbatizaji anamuona Yesu, anamuonyesha kidole, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Yohana Mbatizaji alikuwa na wanafunzi pale. Wakati tu Yohana Mbatizaji anasema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu, wale wanafunzi walimwacha Yohana wakamfuata Yesu. Ile ni ishara ya Yohana kushusha huduma yake. Ndio kwa maana Yohana Mbatizaji akasema yeye azidi kupanda, mimi nishuke. Yohana alikuwa ni nabii ambaye alinyenyekea, ha? Alimpandisha Yesu, yeye akajishusha. Umeona? Wakati ametamka neno tazama mwana kondoo wa Mungu, kwa nini wale wanafunzi wa Yohana wamwache Yohana wamfuate Yesu? Hao walikuwa wanafunzi wa Yohana, kwa nini wamwache Yohana wamfuate Yesu? Na Yohana hakuwarudisha. Kwa nini hakuwarudisha? Kwa sababu gani? Yohana alikuwa pale, huduma yake ilikuwa ni kumtangaza Kristo, kumweka yeye juu. Umeona? Sasa Yohana alikuwa anajishusha, sio kwamba Yohana alikuwa anafanya mambo yake. Baada ya Yesu kuja, Yohana alifanya mambo yake, angeungana na Kristo. Hapana. Ukisema angeungana na Kristo, haujui Yohana alikuwa anafundisha mambo gani. Ukisema alikuwa anafanya mambo yake, haujui ni mambo gani Yohana alikuwa anafundisha. Nimekuonesha mambo ambayo Yohana alikuwa anafundisha ni mambo gani? Ni mambo ya kusema kwamba huyu Kristo, huyu ndiye Kristo, huyu ni mkuu kuliko mimi. Kwanza lile neno la Yohana kusema huyu ni mkuu kuliko mimi, lile linaonesha, linamshusha Yohana huduma yake tayari. Umeona? Linazimisha huduma yake na kupandisha huduma ya Kristo. Umeona? Sasa ukisema Yohana alifuata mambo yake, ilipaswa aungane na Kristo, aungane na Kristo. Hata kama hakuungana na Kristo, lakini je, nakuuliza swali, je, hata kama Kristo amekuja, je, Yohana Mbatizaji hakuwa na haki ya kuzidi kuwaambia watu kwamba yule ndiye Kristo, yule ndiye mwana wa Mungu, mumfuate yeye? Alikuwa na haki hata kama hajaungana na Kristo, lakini alikuwa bado huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ya kumtangaza Kristo, yeye ndiye mkuu, yeye ndiye ajaye, yeye ndiye. Unaona? Sasa kinachokusumbua wewe, kwa nini Yohana hakujiunga na Kristo? Ina maana wewe unapoona Yohana hakujiunga na Kristo, unahalalisha kwamba Yohana alikwenda kufanya mambo yake kule. Alikwenda kuhubiri mambo yake. Sasa hayo mambo wewe umeyatoa wapi? Kwenye Biblia gani kuonyesha kwamba Yohana alihubiri mambo yake tofauti na Kristo? Kwa sababu hata kama Yohana asingejiunga na Kristo, lakini kwa sababu alikuwa ni nabii alitumwa na Mungu awaambie watu kwamba Kristo ndiye, basi hata kama hakujiunga na Kristo, lakini kwa sababu ile wito ilikuwa ndani yake, basi hata kule ambapo Yohana alikuwa anakwenda, alikuwa anawaambia watu kwamba yule ndiye Kristo pia, yule ndiye Kristo. Basi umeona? Sasa tusije tukashusha watumishi wa Mungu kwa sababu tu ya mambo ambayo tunafikiria. Hapana. Ha? Anakuwa ukisoma katika kitabu kile kile cha Yohana inasema Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu niliyenena habari yake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika yeye utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Yohana anazidi kushusha huduma yake tu, ya Yesu ipande, ya kwake ishuke. Huduma yake tu, ya Yesu ipande, ya kwake ishuke.